Mheshimiwa Mkuu wa wilaya ya Pacha ya Kondoa ambaye ni mzazi wa Chemba, Mheshimiwa ndugu yangu Godfrey Eliakimu Mzava, naomba nijaribu kwenda haraka kidogo kwa kutoa utambulisho kwa haraka kwa watu ambao nimeambatana nao katika kupokea mwenge huu wa uhuru hapa katika viwanja vya Gwandi. Wa kwanza nina mwenyekiti wa CCM wilaya, anafuatiwa na katibu tawala wa wilaya, anafuatiwa na kamati ya usalama ya wilaya ya Chemba, wote wako hapa. Alafu nina mheshimiwa mbunge wa jimbo la Chemba, pia nina mheshimiwa wa viti maalum chama cha Chadema, rangi zimechanganyika, mwenyekiti wa halmashauri, pia nina mkurugenzi mtendaji wa halmashauri, nina makamu wa mwenyekiti wa halmashauri, na nimeambatana na waheshimiwa madiwani wote wa wilaya hii. Nimeambatana pia na viongozi wa dini, viongozi wa vyama rafiki nimewaona pale, wakuu wa idara na vitengo wamesimama nyuma yetu hapa, wakuu wa taasisi za umma na binafsi nimewaona, viongozi wastaafu wa chama na serikali, watendaji wa serikali waliopo. Nimeambatana pia na wazee maarufu, nimeambatana pia na skauti na vijana wa hamasa, nipo na wanahabari, wananchi wote, pia nipo kuna halaiki kubwa ya mabibi na mabwana.
Mheshimiwa Fatma Almasi Nyangasa, mkuu wa wilaya ya Kondoa, Ndugu Godfrey Eliakimu Mzava, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024, ndugu zangu wakimbiza Mwenge wa Uhuru Kitaifa, waheshimiwa wenye viti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kondoa na Chemba, Chama cha Mapinduzi oye! Waheshimiwa wabunge wa Kondoa na Chemba, wajumbe wa kamati za usalama za wilaya zote mbili, waheshimiwa wenye viti wa halmashauri za Kondoa na Chemba, wakurugenzi watendaji wa halmashauri za wilaya za Kondoa na Chemba, waheshimiwa madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Kondoa na Chemba, wakuu wa idara kutoka halmashauri zote mbili, viongozi wa dini kutoka pande zote mbili, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa taasisi, mashirika ya umma, watendaji wa serikali, vijana wa hamasa wilaya zote mbili. Naona leo mpambano mkali hapa, vikundi vya ngoma mlivyopo, wanandugu, wanahabari na wananchi, mabibi na mabwana. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, nichukue fursa hii kwa niaba ya wananchi wa Chemba kukupongeza kwa dhati wewe binafsi na wenzako kwa kazi nzuri mnayoifanya katika jukumu hili kubwa la kukimbiza Mwenge wa Uhuru. Wilaya hii inafurahi kupokea Mwenge wa Uhuru na ujumbe wake hususani wa mazingira na uchaguzi wa serikali za mitaa, ambao safari hii tunaenda tunasema tunza mazingira, tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa uchaguzi wa taifa endelevu. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, Mwenge wa Uhuru katika wilaya utakimbizwa umbali wa kilomita 163 ambapo utatembelea miradi sita yenye thamani ya jumla ya shilingi bilioni 1,293,815,620 na senti. Miradi hiyo kutoka serikali kuu tuna bilioni 1,163,395,620. Kutoka halmashauri tuna bilioni 50.
Kutoka wahisani tuna milioni 30, kutoka nguvu za wananchi tuna milioni 45, milioni 49.5, michango ya mwenge tuna milioni 3,400,000 ambayo inatengenezea jumla ya shilingi milioni 1,293,815,620. Mchanganuo wa shughuli za miradi miwili imezinduliwa, miradi miwili itawekwa mawe ya msingi, miradi miwili itatembelewa. Taarifa sita za ujumbe wa kudumu wa mwenge, maandalizi na uchaguzi wa serikali za mitaa zitapokelewa. Aidha, kiasi cha T-shilingi mwenge yenye thamani ya shilingi bilioni 3.4 sawa na asilimia 11.74 imepelekwa kwenye ujenzi wa mradi wa zahanati ya Rofat ambayo tutaitembelea muda sio mrefu. Ndugu viongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, vile vile katika kusisitiza dhana ya uongozi, uzalendo na taifa, uadilifu na kadhalika, wilaya imeandaa kongamano katika eneo la Mkesha litakalohusisha vijana wadau wa maendeleo na vijana na itifaki katika masuala mbalimbali ikiwemo kuibua na kujadili fursa za kiuchumi na namna bora ya kuzitunza na kuzitumia kwa maendeleo ya vijana katika taifa letu kwa ujumla. Masuala ya uongozi, uzalendo na taifa, uadilifu na stadi za maisha yatajadiliwa.
Ewe Mwenyezi Mungu, tusaidie katika kuanza safari yetu hii. Nakushukuru sana. Kwa niaba ya wanachemba wote, ndugu zangu, nikianza na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na itifaki yako yote, tuwashukuru na tuwapongeze kwa kuwa nyie ni mama wakongwe kidogo sasa, mmetupa sisi watoto wenu wenye nguvu ya kutosha. Tunaomba tuwaruhusu ili sasa kazi ikaanze kwa vijana wenu. Nawatakia safari njema.